Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave, ama ulikuwa unangojea nisave aje?
And so guys, tumehave kukam hapa. Mimi venye wanakaa hapa mi sifurahi. Tumetoka huko chini juu kuna wamama wametuambia tutoke huko chini juu tunawapigia kelele.
Unaona bado unamshika, hebu mwache.
So tukakama hapa. Wanashikana aje hapa?
Imagine, alafu ananiambia hapa nimsamee na bado anashikana.
Mnapendana kichini ya maji lakini hutaki kuonyeshana, si ndio?
Haya, hapana, hiyo si mambo ya ukweli hata kidogo.
Sio ukweli, sio ukweli nini?
Na mbona unamshika?
Na mbona unamshika?
Tokeni hapo, kuna ngari nini? Tokeni.
Mbona unamshika?
Juu unajua still udem kuna venye sidai ya kuwe mbali na mimi, si unaona?
Nani? Huyu.
Mm.
Sasa wewe ulikuja ukaletewa msichana kazi ya kufuria manguo. Nasikia huko chini unasema ati yo tulikuwa tunafua manguo. Oh, niliona nifa ati tumekuja kuendea madawa.
Mo kitu imemdunga madawa.
Madawa gani huko chini?
Enye huko hivyo kuna miti shamba, si ati ni nini.
Nionyeshe penye umedungwa msichana. Siko ubaya.
Ni hapa haki.
Hey.
Si unasikia?
Wapi? Nionyeshe, nataka kuona.
Unasikia?
Tumuonyeshe ni wapi?
Nionyeshe si eh.
Ni hapa.
Wapi? Kwani sisi hatuoni?
Hii ni drama ama ni nini? Hapa.
Ah, ndivyo na shida ni nini anasema hapa na sioni.
Omba sana, za kwetu zimeenda.
Unatudanganya.
Omba sana. Hebu kwanza ona simu zake si uko nao?
Uzuri bwanako ashakwambia ukweli.
Uko nazo simu zao? Hebu sanitize.
Nataka kuanza na msichana.
Anza na ya demu. Hakuna vile mimi naweza kuwa natoka hapa asubuhi naenda kazi, mnabaki mkifanya vitu zenu.
Aki. Hii ni kazi gani? Hii ni kazi gani?
Nalipa kila kitu, maji, rent, stima, alafu unanifanyia hivyo. Hai, hebu sanitize hiyo simu.
Lakini hakuna kitu inaendelea between two of us.
Sasa nimepata amekukalia mna romance, yani vitu kama hizo alafu weka sichana kwa vichaka.
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
Unapelekwa vitu.
Unaficha nini?
Vitu.
Unaficha nini?
Ai, uko cheap kweli.
Mbona ya Bems? Ama anakuja kuleta huku juu ya maybe usimpate kwa nyumba.
Ni kama hii ndio sasa outing unaletwa. Hey, yenyewe iko sawa.
Aki.
We, yenyewe hata mnakaa tu hiyo cheap. Hebu sanitize hii simu yake, nataka kuona kama wao wana
Mbona unavaa hivi mbele ya boss wako?
Hivyo ndio mi huvaa.
Na wewe mbona uliitikianga avange hivi? Kwani huko mfunza tabia zenye anafaa kuvaa kwanza?
sasa si niliona ni kasichana kadogo. Sasa hata sikuwahi fikiria kanaweza fanya hivyo aki. Nimemtoa kwa ushago akiwa sijui shida, nikaona yenyewe acha nimchukue akuwe ananilindia hata si watoto wengi. Hata kwa hiyo nyumba hakuna kazi mob.
Mnaambiana nini?
Hakuna.
Simuongee tusikie.
Niko na mshow hizi si stuff za kunini hapa hivi mbele ya watu wote. Si unaona?
Lazima turekodi.
Hii maneno tungeongelelea tu huko iishe. Si lazima mtuletee makamera hapa.
Hii kitu lazima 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 juu nimeshindwa nimeambiwa leo nimeona tu kwanza tu nilimpigia alikuwa busy, nikampigia simu yani hata ameacha kazi yake hapa amekuja hapa kunisanitizia.
Imagine saa hii mtoto
Imagine
nimekosa yani.
yani hata hatunge track hatungewapata huko chini kote.
Yeah? Gari ni hii inatumia mafuta kukuja huko kwote. Eh?
Imagine
Lakini nyinyi hamuoni kama
Huko hivyo chini nishawaambia, nilikuwa kutafuta huko hivi.
hata ka pikipiki nimekubaia ufanye nayo kazi, sijui una kai kwanzia leo my friend, mi hata sijui nimwambie nini, hata sijui nimwambie nini, sijui hata
Juu ya venye wako na tabia mbaya.
sikuwahi fikiria kama of all people umeona tu Mboch.
Ah, si hivyo. Najua kitu moja.
Hata si ningekupata na mtu mwingine Mboch. Mboch. Si ningekupata tu na mtu mwingine yake.
Lakini najua huwezi nielewa nikisema vitu kama hizi. Huwezi nielewa.
Sasa unataka kuelewa aje?
Eh? Mimi nishamwambia.
Hakuna, nishamwambia tukiwa pale chini kenye nilikuwa nimekujia huko.
Kumwambia ni kumwambia aje?
So hadi sijui mambo ingine yote inakujia wapi.
Na sasa si ulikuwa umesema nakupea mechi moja. Huyu amesema aje nakupeanga style moja. Amejua aje kama si hiyo ndio mlikuwa mmeenda huko chini? Amejua aje? Ehe. Dawa inaingiliana.
Si ni wewe bado unamleta tu unamtolea mambo yenyu na bwana bibi yako kwa bedroom unamletea hapa.
Dawa dawa na nini moja inapatikana aje hapo sasa? Inaingiliana aje hapo? Hebu nieleze vizuri nijue juu umeniambia hapa sijui nafanya nini. I want to understand it. Sielewi. Hebu
Lakini tu tukiongea tu ukweli tu, real in real, cha ukweli tu, kuna venye uwakilishi pale hivi, kuna venye uwakilishi pale,
Sasa unakuja kumwambia mbele ya msichana wa kazi, kwani huwezi mwambia bedroom akikuja? Kwani hebu kwanza niingie kwa hii simu.
kuna venye
hebu sanitize hapo.
Sitaki kushinda nikisikia mambo zenu hapa. Umemsave aje huyu?
Baba John.
Si Baba John.
Baba John, hebu angalia.
Mtoto wako anaitwa John?
Hebu ati hii ni Baba John hii.
Hii ni namba yake? Hebu angalia vizuri.
Hey, imagine. Ni namba yake, ni namba yake.
Amemsave babe, na unasema ona.
Babe, Baba John ina babe.
Anasema amemsave aje?
Nimemsave Baba John.
Baba John kwa usike umsomee. Tai.
Mi niko na macho mbaya msichana. Siku hizi nimekuwa
Venye bwanako amekuwa mzuri kwangu, sasa nikaamua nimsave hivyo.
yaani mimi nimekutoa ushago, bwanangu ndiye amekuwa mzuri kwako, si ndio?
Hebu na yeye atuambie amekusave aje.
Mimi umenisave aje?
Nimemsave tu jina yake.
Hebu tuweke namba hapa tuone kama ni kweli. Amekusave jina yako. Imekuja. Mama John.
Mama John, alafu my husband ni babe.
Babe.
Si ndio?
Hata hawezi kukusave boss. Huh?
Mama John, alafu babe. Babe, eh?
Imagine.
Na kwanza before tuwapate mmemeet mara ngapi? Before tu niwapate leo.
Hebu tuone message kwanza alafu waulize hiyo swali. Juu hawa hata huwezi elewa mambo zao vizuri. So guys, tunasoma message za babe unani inbox na unajuanga inbox, lakini lazima urudi inbox. Ni sent and yeah.
Send box, inbox.
So tunaanza na inbox kenye kimeingia kwa huyu msichana.
Ehe.
Kwa babe. Hi, how are you? Ngoja kidogo. I'm good, what about you? Huh? Akamwambia niko poa zaidi babe.
Eh?
Kukumiss nayo.
Babe, mmemisiana.
Eh.
hakuna
Amemisiana hawa. Hmm? Amemisiana kabisa. Hmm? Hmm? Kumisiana kabisa kabisa kabisa. Eh? Ni nini unachukua simu? Unachukua simu ya nini? Sijamaliza.
Ati
Nipe simu yangu. Mi nataka kuenda.
unataka kwenda wapi? Kwa nyumba yangu? Sikupei fare mpaka mimi nikulipe ndio utoke kwa hiyo nyumba. Sawa? Unaenda kurushia matambara yako yenye ulikuja nayo. Ebu endelea. Ati mnamisiana.
Mm.
Kwanza nani amesema ana miss mwingine?
hakuna kitu kama hiyo,
Huyu ndiye amemiss.
Una miss bwanangu?
Ngoja.
Una miss bwanangu?
Naye akamwambia hata niko karibu kumaliza job na kuja hivyo kwa nyumba. So ni God.
hakuna kitu kama hiyo.
Eh, we, msichana.
Hiyo ni uongo, hakuna.
Ebu ka
Ebu ni mimi nimeandika.
Nipe simu yangu haki.
Ii, si John, si ndio hii namba yako? Baba John, ndio hii namba yako.
Unaweza soma message moja hapo. Unaweza soma message moja hapo tukiendelea kugoja.
Ati babe, ile day nilienjoy. Ngoja we. Ati ile day nilienjoy. I can't imagine saizi uko mbali na mimi. Surely.
Nipe simu.
Surely. You can't imagine bwanangu ako mbali na wewe. Hivi mikono vyako nitabonda, usijaribu kunishika. Hata imagine haka simu mimi ndo nimembaia aki.
Simu yangu.
Niache. Hii simu mimi ndo nimembaia.
Mm.
Alikuja hana hata simu mpaka na line nikamwekea. Yaani nimekuwa nikubaia simu ya kuchat na bwanangu na huku niambia ni nini by then ni nini nilikufanyia tu ndio unanifanyia hivi eh? So ni
Bwanako mwenyewe, kwani ni mimi? Si ni
Wewe
na ungekuja
bwanake?
mbona uitikie akikuchat akiwa tuseme ni yeye alianza kukuchokoza.
uniambie bwanangu ana
Mbona ungeambia mwenye amekuleta kwake kwa nyumba?
Sasa kama mtu ukimuitisha anything anakupea, utakataa hata kama ni wewe.
oh, we so pesa zenye mimi nakupeanga, we pesa zenye mimi nakupeanga unaitishwanga na huyu demu unapeana, si ndio?
Utakataa?
Si hivyo, lakini si hivyo.
Eh, ni aje?
Ndio maanake nashangaa kwa nyumba umebadilika.
Saa ni ile unakuwa na utu ameniitisha.
Oh, yeye ananga utu na ni yeye amemleta kwa nyumba.
Hapana,
Wewe ni mwanamke mwenzangu, ukikuja uniambie sina kitu fulani, sina kupea.
Yeye chenye ananipeanga si zenye wewe unaweza nipea.
Ah,
Unapeana utu na yeye anakupea kutu.
Hmm?
unaona? Yeah, mi hata hii kitu hainiingii kwa akili. Yaani haka simu, hii simu by the way hata sikupei.
Hebu endelea na message. Soma message nyingine hapo maybe bwanako. Soma ya bwana.
Ati ya bwana yeye mbona ametuma? Bwana ndiye amemtumia. Haki babe na kumiss, sijui nitatoka hapa saa ngapi nikuje. Alafu msichana naye amemwambia haki na waifu yako akitupata. Alafu boy naye anasema ati wachana na huyo, ati huyo achana na huyo, hata ana kitu ananipe. In fact hata ni kama tunalazimishwa kuwa na yeye. Nani anakulazimisha kuwa na mimi?
Na hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama, kwani macho yangu imetoboka, nasoma different.
Uzuri ni wewe unajisomea useme by the way.
Najisomea mwenyewe.
Na ya leo uone za message za leo zenye wakipatana huku maybe wameongelea hiyo kupatana.
Aya, hebu nitafute ya leo.
Tuone kama wanaambiana mambo na mtoto maybe.
Leo ni siku gani?
Leo ni Wednesday
Wednesday date.
Date 9. Ni 9? 10.
Ati hey, ndo nimetokea janta na kuja kwa nyumba. Sasa huyu bwana ndiye anamwambia, demu anamwambia mi niko tu nimekungoja. Unangoja bwanangu, si ndio?
Hebu rudi kwa huyu mwingine bwanako amesemaje?
Bwanangu anamwambia si utakuja hivi tuende ile place huwa tunaenda. Demu anasema ati haina ngori. Haina ngori, acha mi nibembeleze mtoto alale alafu na ukuje twende. Ehe, sawa, niko hapa kwa gate. Fungua gate. Akamwambia poa. Hapo sasa hawakuendelea kuchat. Imekuja kuchat saa 8, anamwambia sawa, nakuja. Ati nimeshafika hiyo place. Sasa huyu ndio anamwambia, huyu msichana ndio anamwambia nimeshafika hiyo place. Alafu boy anamwambia sawa, hivi acha nichukue nduthi na kam. Uko wapi? Huyu anamuuliza, boy anamuuliza uko wapi? Demu anamwambia teremka.
Aya.
Imeishia hapo, ati demu anamwambia teremka.
Kwa hivyo anajua mahali anakujanga.
Sasa venye ameteremka wamejua mahali wameenda.
Sasa uzuri amejua. Mbona ucheat? Mbona uchezee boss wako?
Mi sina ubaya lakini ni bwanake mwenyewe alikuja kwangu na akanipromise atakuwa ananipea anything yenye nataka. So ikabidi tu nikubali.
Anything nini ni anything nini?
Juu kwetu by the way kuko na mashida, sasa ikabidi tu mi nikubali. Sasa huwa tuna meet tu.
Mtu mna?
Huwa tuna meet.
Sasa ni nini hiyo nakupeanga? Sielezee.
Ananipeanga pesa.
Na yenye mimi huwa nakulipa. Ushaniambia mamako amelala njaa ama nini imekufanyikia home nikakosa kukupea do?
Unajua hiyo mshahara unanilipa ni pesa kidogo sana.
Apart from mshahara, si unaniambianga niko na shida fulani nakupatia kitu yenye inaweza kusaidia. Pesa zenye mimi nakupeanga za kufanya nini yako, shughuli yako, pocket money, unaenda unapeleka msichana outing. Hata ni outing kweli? Huku ni outing.
Hata labda watujibu. Hebu watujibu huku ni wapi?
Huku ni wapi? Eh? Unaona hiyo story yenye wananifanyia sasa.
Eh? Eh? Eh?
Lakini hakuna kitu inaendelea by the way.
Nimesema ukalishe mifupa chini.
Sida.
Ukalishe chini tena usijaribu kunisimamia hapa. Sawa? Hata si wewe kai. Sijui hata niseme nini by the hebu tuende kwa simu ya mwanaume.
Hiyo tunaenda. Hebu kwanza wa explain mbona wa cheat.
Mbona sasa?
Hmm?
Mi nishawaambia.
Of all boys.
Sasa wewe umewekwa, nilisikia umewekwa hata kama sijui kama ni ukweli.
Nishawaambia.
Alafu unafika hii point, Unafika hii point ya Jesus. Unafika hii point ya unabeba pikipiki huwezi enda kuhaso. Unawekwa kwa nyumba ya wenyewe yenye ulipi.
Nalipa nyumba, nalipa stima, nafanya shopping, nimeandika mbochi namlipa na do zangu. Huyu hana job, nikambia pikipiki at least akuwe na hasoli hapo. In fact hata pesa za pikipiki sijaiona hata ndururu na simuulizangi. Mi napambana na mtoto kununua diaper hii nini yote na hii economy. Imagine. Alafu nakuja kupata vitu kama hizi.
Lakini ujue kitu moja, eh? Huyu kitu ananipatia, eh? Huyu kitu ananipatia ni kitu so yani hata siwezi explain, unaona? Juu ananitoshelesha. Juu ikifika tukio kwa bed tukio na wife anisababishi venye inafaa, si unaona? So ikifika mbocha anakuja ananiambia kuna shida fulani wa fulani hivi na hivi, na mimi namwambia aje haina ngori, tunaweza handle hii na wewe, si unaona? So hivyo ndivyo tumekuwa na huu dem.
Mmekuwa na yeye hivyo, si ndio? Tangu lini? Sasa yes, basi niseme basi huwa anakwambia nataka kitu fulani, unampea hiyo, sikatai. Na huku chini mmetoka kufanya nini? Mmekaliana, mmelaliana, sijui mlikuwa mnafanya nini? Ya?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Watu kuna do ya kupea huyu dem kweli? Si ni do zangu ndo zenye we kasichana. Ati unasema ananipea kila kitu. Unajua hizo do zenye anakupea ni zangu?
Leo ndio hata ndio nimejua.
Ati ujuangi.
Sijuangi. Sijuangi. Kwani sijuangi yake?
Kwa hiyo nyumba mimi ndio nafanya everything mpaka wewe mimi ndio nakulipa. Do zenye huyu anakuja kudanganyishia ni mimi ndio nampatianga. Sawa? Hebu tu sanitize simu ya huyu na usijaribu kufungua mdomo.
Sa simu yangu ina sanitiziwa ya nini?
Nimesema itasanitiziwa na lazima, ni lazima.
Mbona isanitiziwa? Hakuna kitu hapo, hakuna kitu hapo ya maana yenye itakufanya unini.
Nimesema wewe, nimesema simu yako inasanitiziwa, sawa?
Hakuna kitu ya maana hapo. Mimi ndio nakushow hakuna kitu ya maana kenye naambiananga.
Nimesema nitakuwekelea na hii kiboko wewe.
Wewe reason za kucheat. Huyu amepeana ati sijui kitanda sijui nini. Na wewe reason za kucheat.
Reason ya
Nini? Pesa yako unalipangwa?
Nini?
pesa ananilipanga on time, hapo siwezi kataa.
Tampe, I don't want to hear that.
Ananilipanga on time, hapo siwezi sema, siwezi lalamika. But pesa ananilipa ni pesa kidogo sana.
Na si tuliagree, wewe mwenyewe ukitoka ushago, si nilikwambia ni hizi pesa, ukikaa na mimi nitakuwa na kuongeza. Si tuliagree unaanza na hizo. Nione kazi yako. Na hata hakuna kazi unafanyanga, napatanga mtoto ako njaa. Mara nyumba ni chafu, mara vyombo ni chafu, nguo hujafua. Alafu unasema mtoto alikuwa anasumbua. Mtoto wangu asumbuangi. Anakaanga chini kama amekula ameshiba.
Juu saa hii umemwacha akiwa amelala, unajua kwenye yako.
Muulize.
Nimesikia kwa message ati
Ati nalalisha mtoto.
Mpatane.
Nilikuwa nimemwacha kama amelala.
Hii maneno saa
Amelala na saa hii unajua anafanya nini ama kwa wapi? Si unadhani yako boss ako job? Ha? Na wewe uko hapa. Mtoto amuke apate kitu mbaya ama nyumba hiyo ichomeke. Nyumba zinachomekanga. Utampelea mtoto, utamtolea mtoto wapi umpe? Utatoa mtoto wapi umpe? Sasa huyu anakupea nini? Sasa hii juu umeruzi job, juu hawezi kukupea job tena, utaenda wapi? Utaanza wapi? Utaenda kuambia wazazi wenye walijua uko kwa huyu job, utawaanzia wapi ukiwapea stories sijui nini? Utawadanganya aje?
Nitatafuta job kwingine.
Unaacha mrembo mzuri kama huyu sasa unafika.
Unajua hakuna kitu, unajua nimemwambia hadi haina haja nichukue simu yangu hadi msanitize.
tuna sanitize.
Juu hakuna kitu hapo.
Demu ako na nyasi kama huyu. Demu ako na nyasi kama huyu.
Imagine ona, imagine ona, ona.
Hata unashindwa ni nini ina
Niambia sasa hiyo
Nini anya
happen.
Sasa lakini niulize aje? Sasa style itakuwa tu ni ile tu moja.
simu yako tuna in fact imagine naweza sacrifice 30,000 na baya mwanaume simu.
Style ni ile tu moja.
huyu demu hata tukimweka kwa stress show huyu atapata chance.
Ona hii simu by the way. Wewe niangalilie tu hiyo simu. Eh?
Sasa nikaa mpya bado hajakaa.
Hii simu nimembaia last month.
Lakini surely, lakini style ni moja.
Alikuwa na kapambe.
Kwani style ni moja tu kila day, kila day, kila day.
Tungekuja bed uniambie ni hivi na hivi sifurahii. Tuongee kama kuna siku ushaniambia nafanya hivi na hivi. Kuna siku ushaniambia.
Unajua tukipatana na huyu ananichenjia style, ananiweka na hii na hii.
Mnakwanga mmeshapatana. Sawa. Si unaona alafu unasema, si unaona mwenyewe unajiuza.
Unaona?
Mara mmeenda kutafuta dawa. Sasa style inatoka wapi?
Nasema unajua wewe wangu nitosheleshi.
Mami hata usacrifice kijana.
Sawa. Sasa nataka tusanitize hii simu yako. Vitu zenye mnaongeanga lazima tutajua.
Ana simu yangu
Unasema fuck, kwani nini kwa hapa?
hakuna kitu hapo.
Na ni nini sasa?
Tuna sanitize. Si hakuna kitu. In fact hii simu mimi ndio nimebuy. Si wacha ni sanitize simu yangu.
Hakuna kitu hapo.
Yeah, I'm sanitizing my phone. Okay? This is my phone.
Hapana.
I bought it with my money.
Hiyo simu hakuna kitu hapo. Mimi unajichokea, hakuna hakuna.
Kikuramba. Eh, sawa. Si wache tuangalie hakuna kitu. Hebu tuwekee pattern. Weka fingerprint. Usishike, uweke fingerprint. Sawa? Eh, hajaweka vizuri.
Haezi weka QR hapo. Fingerprint ya hii iko side.
Iko na hapa. Eh, iko na side.
Haya. Thank you. I think guys, mna watch kenye kina happen. If kuna kitu naweza saidia mmoja wao, either maybe ni kwa neno, comment down there, nitafuata hizo comment zenyu kulingana na venye mmesikia wakiongea. So kila mtu mwenye ako hapa na ni watch aweze kucomment chini aniambie venye wameongea, kama mtu venye ameongea kuna kitu mtu anajiexplain yeye mwenyewe kitu iko na maana, si ndio? So akiwa kuna kitu ina maana, comment down there mniambie venye nastahili kufanya ama venye naweza stahili kusaidia hawa watu, ama yani venye tunaweza fanya, si ndio? Ndio tusaidiane, si ndio? So thank you guys. Tupatane tukisanitize sasa simu before ichi lock. Love you.